Awali Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kufanya kampeni kubwa duniani inayohusiana masuala ya mapishi kwa kutumia nishati safi, na kwa mara nyingine mkutano mkubwa ulifanyika pale Ufaransa ambapo Mheshimiwa Rais aliwasilisha mahitaji na aliwasilisha pendekezo lake la kuhusiana na namna tunavyoweza kukabiliana na masuala kadhaa yakiwemo masuala yatokanayo na athari kubwa za mapishi kwa kutumia nishati chafu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kampeni yake leo tunaona tarehe 11 ya mwezi wa 10 wenzetu wa kampuni kubwa sana ya Puma Energy wakiwa tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kugawa mitungi hii bure kwa wananchi wetu wenye vipato vya chini na vya kati, ili waweze kuwa pioneers, waweze kuwa ambassadors, waweze kuwa mabalozi kwa kutumia nishati hii safi ambayo madhara yake huwezi kuyafananisha na mkaa. Hoja kubwa ya Mheshimiwa Rais mezani pake ni namna ya kuokoa kizazi cha kina mama, ni namna ya kuwa na human capital yenye nguvu na ambayo inaweza kuwa na dira ya kutransform uchumi wa taifa letu. Tutakapokuwa tuna mama ambaye amedhoofu katika afya ikisababishwa na nishati chafu, kuwa na mapafu yasiyohimili mvuto wa hewa safi, ni jambo linaloweza likapelekea kizazi kikubwa kikakosa mlengo wa kuweza kukabiliana na masuala kadhaa ya kiuchumi katika taifa letu. Leo mkurugenzi mtendaji wa Puma Energy ametoa elimu kuhusiana na masuala ya gharama za mkaa, kwamba unapoununua kwa jicho la haraka ni kama bei iko chini kwa bei ya gesi, lakini katika matumizi yake athari za mkaa baadaye zinakuja kuibua gharama kubwa za kimatibabu na ambazo mwisho wa siku tunahitimisha katika mahesabu ya kawaida ya logic kwamba kumbe mkaa ni bei ya ghali, ni bei gharama, kwa sababu madhara yake yana kosti kuanzia mama anayepika, familia, pengine mpaka kuvunja ndoa za wanadamu tulizonazo. Kwa hiyo ieleweke wazi kwamba mtu asije akajidanganya kwenda sokoni na kusema mkurugenzi mtendaji wa Puma alisema mkaa ni bei ya juu, ukalinganisha na gesi na ukaona kabisa kwamba mkaa ni bei ndogo kuliko gesi, ukajidanganya kwa kutumia masaa mawili utakayotumia mkaa. Jipe muda kwa siku na miezi, utakuja kuthibitisha kauli inayosema mkaa ni bei gharama kuliko gesi. Kwa nitumie nafasi hii sasa kwa Watanzania wote kuwaasa kwamba sasa ile kauli ya panda mti au kata mti panda mti, kauli ile sasa tunai discourage. Kauli ya kata mti panda mti ni kauli ambayo tunai discourage, bali tunabaki na kauli ya panda mti kwa maslahi mapana ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pika kijanja kwa kutumia nishati safi. Na leo tuko na kampuni ya Puma Energy ambao ndio wamekuwa na wao ni miongoni mwa pioneers, miongoni mwa ambassadors kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuokoa kizazi cha leo kwa maslahi ya baadaye.